Sawa, asante sana kwa fursa ambayo nimepata, na hii topic ni nzuri sana kuhusu kanisa la Mungu, sababu ndio inatufundisha kuelewa njuma kanisa ni mingi, tuelewe ni kweli kama Mungu ako na kanisa. Kitu cha kwanza sisi vile tunavyojifunza kuhusu kanisa la Mungu ni ya kwamba kanisa la Mungu halikuanzia hapa duniani. Maandiko yanatuambia kwamba kanisa la Mungu lilikuwepo hata kabla ya dhambi kuingia duniani, kwa maana kusudi la Mungu lilikuwa ni mahali alipokutana na yeye na wanadamu ili ibada imuendee yeye. Kwa hivyo ilikuwepo kabla ya dhambi. Na ndiposa maandiko inatuambia kwamba ilikuwa wakati huo inaitwa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Sijui kama msomaji uko tayari. Katika kitabu ni cha Waibrania 12:22 nasema nini?
Bali ninyi mumeifikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Kwa hivyo tunaona sisi ni kushirikishwa, tunashirikishwa kwa hiyo kanisa la mbinguni. Tayari liko na lilikuwepo hata kabla ya dhambi kuingia. Sasa kile kilifanyika ni Adamu alijitenga na hii kanisa ya mbinguni. Juu alipofanya dhambi alijitenga na Mungu. Kanisa sasa lile likabaki, sasa ni yafundishwe tena njia ya kurudi kwa hilo kanisa la mbinguni. Na Adamu, unajua Adamu hakuwa wa tribe fulani. Adamu alikuwa ni baba wa dunia mzima. Kwa hivyo Mungu sasa anapokuja kurejesha mtu, si ati ni tribe fulani alikuwa anairejesha tu kwake. Alikuwa anarejesha dunia nzima, kwa sababu ni yule aliyefanya dunia iwe na dhambi ni Adamu. Kwa hivyo alikuwa anataka kurudisha dunia mzima, lakini Mungu ni wa utaratibu. Angekuja aseme dunia mzima sasa kunjeni kwangu murundi. Ni lazima angetafuta mtu yule ambaye ni mwaminifu, ampe mambo yake, huyo mtu afundishe dunia ili amtumie kurudisha nini? Kurudisha dunia kwake, warejee tena kama kanisa ambalo lina nini. Kwa hivyo tunaona ya kwamba maandiko yanasema sasa kanisa ni kusanyiko la watu wale wanaomuogopa, ambao anawapa sasa ukweli wake ili wautangaze kwa ajili yake.
Zaburi 60 mstari wake wa 4 inasema hivi: umewapa wakuogopao bendera ili itwekwe kwa ajili ya kweli, ili wapenzi wako waopolewe, uokoe kwa mkono wako wa kuume, utuitikie.
Kwa hivyo tunaona Mungu alianza kwanza kupea wale wanaomuogopa hiyo bendera ya ukweli, wale wamuogopao. Kwa hivyo alikuwa anaangalia ni nani anayemuogopa, anampea hiyo bendera ili itwekwe juu ya ukweli, ili aokoe wale wengine. Si ati huyo ndiye ako na maana kuliko wale wengine. Ni kama vile alipenda Yesu, lakini mambo yote Yesu alipokezwa, yote alikuwa afikishie wale wengine, ili sisi tuhesabiwe kuwa wana wa Mungu kupitia kwa Yesu. Kwa hivyo nalo mwili wale alikuwa anachaguliwa na Mungu ni wale wanamuogopa, alikuwa anawachagua, anawahifadhia na maarifa zake, ili wawe kama mawakili wake wa hizo maarifa, ili hiyo maarifa wamepewa na Mungu wafikishie wengine na wao wajiunge na wao. Si unaelewa? Na hiyo ndio ilikuwa inaitwa nini? Analihesabu kama kanisa lake. Kwanza lilianza na watu individual. Nasema lilianza na watu individual. Ndiposa unaona sasa katika Mwanzo mwenye anahesabiwa kwamba alikuwa kanisa la Mungu ni upande wa nani? Katika Kaini na nani na Abili, si ndio? Si alikuwa ni Abili, alikuwa kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu likaharibiwa na Kaini, si ndio? Likakunja, Nuhu akawa ndiye kanisa la Mungu. Nalo likawa dissolved na kupitia kwa Nimrod. Mungu tena akanyakua kanisa lake kupitia kwa Ibrahim katika kitabu ili ahifadhi amri za Mungu na maagizo ya Mungu. Hebu soma Mwanzo 26:5 inasema nini?
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mwanzo 18:19 nayo inasema hivi: kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake wataishi njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Kwa hivyo tunaona kanisa la Mungu limekuja. Sasa ile Mungu anafanya kupitia kwa hili kanisa ni sasa kuanza kurejesha watu kwake. Juu Adam, kupitia kwa Adam tulipotea. Sasa anajaribu kuturejesha kwake tena, lakini anatafuta ni nani sasa huyu ananiheshimu. Juu dunia ikimkataa ni nani anamheshimu? Anampea hiyo nini? Manafasi arejeshe watu kwake. Si unaona? Sasa tunatoka kwa Ibrahimu, naye Ibrahimu sikutoka hapo sasa anaanza kuwa na uzao. Na uzao ndio ulikuja ukakua ukawa Israeli. Sasa Israeli ndio ilikuwa the first organized church. Ndio kanisa la kwanza la Mungu kuorganize pale nyikani, ambalo aliliorganize likiwa kama kanisa. Na kazi yake ambayo Mungu alikuwa amewapea kubwa, kitu cha kwanza ni washike amri zake. Alafu mataifa wale wengine wajifunze kutoka kwao. Wajifunze kutoka kwao. Kwa hivyo mataifa wangejifunza kutoka kwao, walikuwa tena wao wahusishwe kuwa Waisraeli. Juu wangefuata maagizo yale Mungu amepeana kwa Waisraeli, automatically wao wamekuwa Waisraeli. Hata tungefuata wale taifa lile la kale, wangefuata ile maagizo Mungu alipeana kupitia kwa Waisraeli, walikuwa wao Waisraeli. Lakini sasa ilikunja ikawa wale Waisraeli nao kuna mahali walifika wakaonekana kana kwamba wamemkataa Mungu. Sasa ikawa Mungu ni lazima atimilize lile jambo kupitia kwa mwanawe. Ndiposa ile Israeli ukisoma katika kitabu cha Wagalatia inasema ya kwamba Israeli imekuja ikawa sasa yule alibaki ni kama mmoja. Nani? Kristo, si ndio? Si inasema ya kwamba ikiwa wewe ni wa Ibrahimu, wewe ni wa Kristo. Na ikiwa wewe ni wa Kristo, wewe ni wa uzao wa Ibrahimu automatically. Sasa ikawa Israeli ilibaki kama mmoja. Yeyote atakayemwamini huyu ameingia automatically kwa nani? Kwa Israeli. Sasa umekuwa kwa Israeli, mradi umemkubali na umefuata maagizo yake yote. Sasa unakubalika na unakuwa Muisraeli automatically. Sasa kukawa kama taifa hilo Mungu akawa ameliondoa. Hebu soma Mathayo 21:43.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Kwa hivyo tunaona Mungu akawaambia kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na kupewa taifa lingine litakalozaa matunda. Lakini sasa Yesu angetuacha hivyo bila kuonyesha utaratibu ule Mungu alikuwa nao, ili tukunje kuelewa ili taifa limepewa na utaratibu wa Mungu kuanzia pale juu ameondoa kwa Israeli utaenda aje. Kwa hivyo tunaona Mungu akatoa sasa utaratibu wa vile kanisa lake ambalo alikuwa amepewa Israeli, vile amelipanga mpaka kipindi hiki cha mwisho, kwa sababu Yesu alipeana mambo kwa mithali. Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo 20 mstari wa kwanza, anafananisha hilo mpangilio wake na shamba. Unaona shamba, anafanya hiyo kazi yake ya kwamba inafanywa siku moja, na siku hiyo moja inafananishwa na masaa ya mchana. Unaposoma Yohana ngapi? 9:4, anasema inatupasa kufanya kazi ya Mungu kungali mchana. Na tena Yohana 11:9 anasema, hebu soma Yohana 9, anasema mchana.
Yesu akajibu, Je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. 9:4 nayo inasema hivi, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Kwa hivyo Yesu anatuambia kwamba kazi inastahili kufanywa mchana, na huyu mchana amesema ni wa masaa mangapi? 12. Kwa hivyo tunaona kazi ya Mungu inapofanywa, Yesu anaifananisha na shamba. Na hili shamba anasema ya kwamba ilipangwa kutoka na masaa haya mpaka masaa haya mpaka masaa haya mpaka siku hiyo ikaisha yote vile Mungu alivyoipanga. Na tena saa hii watenda kazi ni nani? Na saa hii shamba ni nani? Juu wakati ule Isaia alisema ni nyumba ya Israeli, na saa hii tumesikia tumeshirikishwa kuwa wana wa Israeli kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo, si ndio? Sasa naye Wakorintho anasema ni nani, ama Paulo anasema ni nani? Wakorintho wa kwanza 3:9.
Maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Kumbe sisi ni shamba la Mungu, sisi ni jengo la nani?
La Mungu.
Kumbe sisi tunaposhirikishwa sisi sote sasa, wewe personally, mimi personally, sisi ni shamba la Mungu, ni jengo la nani? La Mungu. Kwa hivyo yule anayefanya kazi hiyo ni Yesu. Sasa anafanya kazi yetu personally kwanza. Ili sasa tukiunganishwa, sasa tunaunganishwa kwa nini? Tunakuwa kitu kimoja, linatengeneza kanisa. Baada ya wewe kuundwa, tunakuwa na imani moja. Kwa hivyo kanisa ni imani, ni watu ambao wanaunganika wakiwa na imani moja, washikilie hiyo imani, wako na hilo lengo ambalo Mungu aliwatia, wakiwa na lengo hilo moja la kushikilia hiyo imani yake, wanakuwa watu wa kushikilia hiyo imani.
Sasa ndio wanaitwa ndilo kanisa, muunganiko wa watu hao ambao wameshikilia hiyo pillars, wanakuwa pillars. Ni Timotheo wa pili wa kwanza 3:15 inasema nini?
Lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Kumbe kanisa ni nguzo na msingi wa kweli. Kumsingi tunajua ni kile kitu kina pila, yani pila inasimamia hivi, inasimama, inashika kitu kiko juu yake, si ndio? Kwa hivyo hiyo ni pila yenye inashikilia ukweli. Kwa hivyo kanisa likiondokea ukweli tu, hilo si pila, si kanisa la Mungu. Juu Mungu aliiweka ikiwa pila ya kushikilia ukweli. Ni kama hii stand ni ya kushikilia nini? Ikiondolewa hapo sasa ni stand ya simu ama ni ya kitu kingine sasa. Unaona sasa? Kwa hivyo kanisa ikiwe ni kitu cha kushikilia ukweli. Ikiondokea ukweli, hiyo si ya Mungu, ni ya huyo sasa mwenye ameichukua. Unaona? Ndiposa hata Kaini anaambiwa ni wa yule mwovu, kwa sababu ile alishindania ile imani ambayo si ya Mungu. Nini? Hii masaa ambayo sasa Yesu aligawa hivi masaa hii tunapoisoma kwa Biblia. Anasema ya kwamba kutoka saa 12 mpaka saa 3 kuna watendakazi wale ambao waling'ang'ania hiyo imani na wakashindania hiyo imani na wakaishikilia, kwa sababu Mungu alitumia manabii wake kunakili maneno yake ili waletee watu wasome. Tulisoma hiyo katika kitabu cha Zaburi ya 78. Alipea Yakobo ama Israeli wanakili hayo maneno ili wafundishe kila kizazi. Sasa hiki kizazi cha wana manabii na Torati kuna wakati kilivikia kikawa sasa kimevika, na Yesu ndiposa anasema ya kwamba kwa sababu wale waliopewa watunze hiyo Torati hawakuitunza, walianza kupigana na hao manabii wenye wameandika hiyo Torati. Sasa hawakuwa wanaitwa aje? Mawakili wema, hawakuwa mawakili wema, kwa sababu sisi tu mawakili wa Mungu na hatustahili kuchanganya neno la Mungu na uongo. Tukichanganya tu Mungu anaondoa huo uwakili. Sasa hawakuwa mawakili wema. Sasa Mungu aliondoa kwa sababu hawakuwa mawakili wema. Sasa hawa ni akina nani? Yesu anasema akiwa na confidence, sasa kuanzia sasa ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu upewe watu wengine, juu sasa nyinyi mmeonyeshana hamuna nini. Lakini wale waliofanya hiyo kazi bado ya kupeleka huo ujumbe, unajua ninaposema nipelekee, niondolee hiki kitu hapa unipelekee pale, si nitatumia mtu nimwambie achukue apeleke pale. Sasa kuna wale walitumika, ni wao wao tu, mitume ndio walichukua hiyo ujumbe wakapeleka kwa mataifa wao wenyewe, si ndio hiyo? Ndiposa Paulo anasema, hebu soma Matendo ya Mitume 13 mstari wa 46.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mmelisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamstahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa.
Danieli, Mungu alikuwa amefunulia Danieli na muda wao ule walikuwa wamepewa, majuma yale walikuwa wamepewa, Israeli walikuwa wamepewa katika kitabu cha Danieli, na wanapewa kama mercy period yao, wakikataa iondolewe iende, na ni kweli iliondolewa. Sasa hao wamepewa ni akina nani? Mitume walipochukua, tunapoenda kwa yale makanisa saba ya wana Mungu anafundisha katika kitabu cha Ufunuo, juu hizo ni hatua saba ambazo Mungu anaonyesha kutoka sasa kipindi cha mitume. Wachana na huko nyuma, kutoka kipindi cha mitume anaifundisha ikiwa ni utaratibu wa kanisa lake venye litaenda. Tunaona kanisa la kwanza la Ephesus linachukuliwa na mitume, linaenda mpaka kanisa la gani? La Smyrna, si ndio? Linakwenda likiwa sawa, likiwa linafundisha vizuri, likaingiliwa na Warumi wenye waliingilia Jews. Unajua Warumi ndio waliingilia Jews ili kanisa liondolewe kwao. Unaposoma Yohana 11:47, si ndio inasema walisema Warumi wataondoa, watakuja watuondolee mahali petu. Kwa hivyo wakakataa Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, ikawabidi sasa waondolewe nini? Waondolewe ufalme juu amemkataa sasa mpango wa Mungu ule alikuwa amepanga. Sasa nao hii kanisa kutoka Ephesus mpaka Smyrna, mitume walikuwa waaminifu na wale wote walichukua ujumbe kutoka kwa mitume, lakini likaingiliwa katika kipindi cha Thuatira ama ni Pergamo. Pergamo ikanyakuliwa na Warumi tena. Kipindi hicho kikawa cha giza kubwa, Thuatira mpaka Smyrna. Pergamo ikawa ni kipindi cha giza, kimechukuliwa na Warumi, kanisa likawa limedissolve kulingana na unabii. Sasa kuanzia pale kanisa tena likaanza kurejeshwa katika Sarde, kipindi cha Sarde, wakati Mungu alianza kuinua ambao ni wana matengenezo ambao waliitwa kama Martin Martin Luther. Wakaanza sasa kurejesha kanisa tena. Juu ni kipindi hicho kilikuwa cha dark, kilikuwa cha giza kubwa. Mungu akaanza kuinua tena wale watu, akawa na watendakazi ambao sasa kutoka kipindi cha Smyrna mpaka kipindi hiki cha Ephesus mpaka Smyrna, hicho kinaonyeshana ni kipindi cha kutoka wapi mpaka wapi? Saa 3 mpaka saa 6, si ndio? Ili sasa hawa Salinda nao wakuja wachukulie saa 6 mpaka saa 9, si ndio? Ambayo inaenda hii kipindi kinakuja kinashikana na kina William Miller, kuna kuja kitu inaitwa Great Disappointment. Kuna kuja kitu inaitwa Great Disappointment. Kuna kuwa sasa watu wamekufa moyo. Nasema hivyo kwa sababu najua wengi wenu mmesoma unabii, mnajua historia. Kwanza kama mzee najua alikuwa msabato, anajua mambo hiyo wa nini wa SD, anajua hiyo mambo. Kwa hivyo kukawa giza, giza kubwa. Sasa hii giza watu kwa sababu walirudi nyuma na waka withdraw kwa imani. Kile sasa kanisa likakuja likarudi nyuma, ikabidi sasa Mungu ni ainue wale watu, sasa aanze kuinua watu wengine. Yes, kama vile aliinua mitume, si aliinua mitume katikati ya wana wa Israeli. Mitume walikuwa tu wana wa Israeli akawainua. Sasa hata wao wenyewe si watu wengine waliporudi nyuma, aliinua tu kwa baadhi yao wenye walibaki, akainua kama vile aliinua mitume watendakazi wengine. Kukaonekana kanisa, kuna kanisa liliinuka hapa. Kutoka hapa Great Disappointment ilipoingilia, kuna kanisa liliinuka hapo ambalo sasa tunalisema ni la Seventh Day Adventist Church. Ni kwa nini gani tunaweza prove kwa Biblia ni kwamba kuna ni Seventh Day Adventist Church? Ni kwa sababu kuna jambo Mungu alikuwa ametabiri kupitia kwa manabii wa Biblia. Alikuwa ametabiri ya kwamba kipindi hicho kutatokea atafunua ukweli mwingi wa kuelewesha watu. Na ni kweli kipindi hicho watu walielewa ukweli wa Mungu zaidi zaidi zaidi. Na yule ambaye alitumika kama nabii alikuwa msabato wa Seventh Day Adventist. Sasa inaonekana ni kweli kanisa hilo liko katika una. Sasa hebu tusome katika kitabu hicho tuone kama ni hivyo Mungu alikuwa ametabiri. Katika kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa 4 inasema nini mpaka 7?
Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua macho mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii.
Ikiwa mmefuatilia hiyo fungu, tunajua Danieli alipoambiwa aweke muhuri maneno yake, ilikuja kufunuliwa na nani? Na Yohana wa Ufunuo, si ndio? Sasa naye Yohana wa Ufunuo ameambiwa kuna maneno aweke muhuri. Na akaambiwa siku wakati Mungu ataufunua, akaambiwa hata wakati. Sasa sipokuwa ni muda hatuna, ukijifunza kwa hii procedure ambayo ilikuwa ya wana wa Israeli ya sanctuary, juu hii ndio Yesu tu alikuja kufuatilia akitimiza, ni kuonyeshana pale wakipiga tarumbeta pale, waliambiwa ndipo siri za Mungu zitafanya nini? Zitafunuliwa. Na wale walifanya kazi hiyo ya kupiga tarumbeta ni nani? Ni akina Martin Luther, si ndio? Ni William Miller, si ndio? Lakini wakimalizia tunaambiwa kuna siri za Mungu zilifunuliwa. Na ni kweli after great disappointment, Mungu kuna watu aliinua na akawafunulia siri. Na hiyo siri ikanakiliwa, ndio tunaita kwa Sabato vitabu vya roho ya unabii. Unajua watu wanashindwa ngo mnatoa wapi hizi vitu na viko kwa Biblia? Ni mambo ambayo Mungu alivicha Yohana akamwambia nitayafunua wakati huo. Ni unabii. Na ni kweli ilifunuliwa wakati gani? Hivyo. Kwa hivyo katika unabii tunaona kanisa la Wasabato kweli kabisa Seventh Day Adventist likiingia, ambalo hata sisi hatuko ndani yake sasa, lile la kwanza sio tu hatuko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu lilifunuliwa, hilo ni kanisa la Mungu, tunalikubali hivyo. Na ukumbuke hatuko huko hii. Na liko ni la Mungu. Lakini lilistahili kwenda masaa 3 kama hawa wengine. Umeona? Nalo likaanza likaingiliwa na mambo fulani ambayo ambayo Mungu pia naye hakupendezwa nayo. Sasa hiyo pengine imenakiliwa kwa huyu sasa yenye ilifunuliwa na Mungu, sasa hiyo hatutaenda huko. Imeandikwa sasa, hii mwenye Mungu alifunua imeandikwa huko. Kwa hivyo hiyo ni siriviche. Sasa mambo mengine walioyafanya ikabidi Mungu ainue watendakazi wa lisali moja ambao naona sasa ni sisi, unatuona huku, unasikia tukipiga tarumbeta, hata tunapigana na wao kwa sababu tunafunua maovu ambayo wameingiza. Kwa hivyo kanisa la Mungu lipo, na nimeenda hivyo kwa summary kwa sababu kwa maswali tutajibu hiyo mambo mengine. Nimeenda kwa summary nijaribu at least kuonyeshana ni kweli Mungu ako na kanisa, watu wanaoshikilia kweli mpaka kipindi hiki. Kwa hiyo imani. Kwa hivyo tunaposema kanisa la Mungu lishindanie imani, linashindania hiyo imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ni kigezo kimoja, na hiyo ambacho kimekataliwa hata na kanisa la Seventh Day Adventist. Juu anasema Yesu si mwana wa Mungu hakika. Ni mwana wa Mungu kwa kufanyika. Lakini sisi ambao tunaona tunahubiri, tumetoka huko tunahubiri ujumbe huu, tunaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu hakika. Na kwa hiyo tunapingana na wao kwa sababu wao wameingiza mafundisho ambayo hata Ellen G. White hawakuamini. Wale ambao walifunulia ukweli huu wakati kanisa la Mungu lilikuwa dissolved hawakuamini hivyo. Wao wanakubaliana na mafundisho ya Wakatoliki. Mtu mwingine akija na jambo lingine atuelezee lingine, sasa sisi hatupo. Na kushinda ulimwengu tunashinda kwa sababu ya kuamini hiyo imani ya kwamba Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Na hiyo ndio ilifanya Wasabato waondolewe, kwa sababu hawaaminishi dunia hivyo, wanawaaminisha kivingine, wanawarudisha kwa Warumi ambako Mungu alitutoa. Kwa hivyo hiyo imani yetu ndio inashinda ulimwengu. Na hiyo imani ni gani? Ni ya kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Sawa, nafikiri umeweza kutumia muda wako vizuri na tumeweza kutumia dakika 30. Kwa hivyo ningependa pia kupeana dakika 30 kwa upande mwingine ili pia waweze kutoa hoja zao. Asante. Kwa hivyo 30 minutes. Kwa hivyo saa 4:52 tutakuwa tunasimamia pale.
Asante. Kusema mambo ya kanisa la Bwana, kuna mambo mawili ningetaka tuwe pamoja. Moja ni jina kanisa, church. Church na assembly different. Kusema kanisa ni nini na assembly. Kanisa ni church. Kusema church ni kusema kuna building. Kienda kwa dictionary ni building ambayo tunapata hata register ya kuregister kama inaitwa PCA ama AIC ama yoyote mtasema ama vile wanasema, na inakuwa na katiba ambayo serikali inakupa nafasi katika nchi yoyote ndio ufanye nini, uhubiri maneno yako ukitumia hiyo. Kwa hivyo kusema kanisa ama church inakuwa na building, na kuna assembly. Assembly ni watu ambao wenye sasa wenye hiyo imani, hiyo ndio inaitwa assembly. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti ile nataka tukienda usikie vile mimi nitaongea juu ya church na vile ya assembly. Sasa nitakwambia naongea juu ya assembly. Assembly ni kusema ni kusanyiko, si ndio? Na nikisema church ninasema kanisa ambayo iko na ni nyumba na ile kila kitu na serikali inaijua na iko na inasemekana nimepewa ruhusa, ninajiita fulani fulani, ninahubiri wapi na nina katiba yangu ya vile nitakuwa nikihubiri. Hiyo nisihubiri maneno ambayo serikali haifanyi nini, haitaki. Si unajua watu ni wa serikali. That's why people are registering church. Na ndio naona serikali ikikuja inaweza funga nyumba, lakini haiwezi funga sisi kuassemble na kuongea mambo ya Bwana. So I'm talking about, naongea mambo ya assembly sasa. Sasa kuna hii Bwana Yahshua Messiah alikuja katika hii dunia Na kabla alikuweko tangu zamani, na kuna hiyo assembly, yani kusanyiko lake, na ndio watu wengine wanaita kanisa. Ndio nasema nikisema ndio watu wanasema ni kanisa, lakini nasema assembly. Hiyo ni kusema kusanyiko la Bwana, ambayo Bwana anasema mimi ndimi kanisa. Na kusema hivyo ni kusema kuanzia zamani, sababu sisi tumesoma, kwa hivyo siwezi ongea sana deep, taongea kwa sababu mnajua maneno. Kuna hii inaitwa Old Testament. Old Testament kama vile mnaonyesha pale, Old Testament ni Bwana aliiweka na ikawa na altar. Altar ni pahali ya kuwekea, kuchomea dhabihu na kila kitu, si ndio? Inapelekwa kwa altar. Na hiyo Bwana ndio alikuwa ametengeneza, na alikuwa watu wake wanakuja hapa wana assemble. Hata ukiangalia wakati wa Nuhu, wakati wa Ibrahimu, wakati wa Noa, alijenga tu madhabahu ya kufanya nini? Ya kuongea na Bwana akiwa hapo. Hata wakati tuna Yakobo, wakati alienda huko, mawe ile alimwagia mafuta, akasema nimeona hapa, naona malaika, naona hapa Bwana ako, na anafanya nini? Anafanya madhabahu hapo, na anafanya nini? Ana worship, anaongea na Bwana akiwa hapo. Hiyo worship, yani maneno ya kuongea na Bwana, hiyo tunasema ni altar. Na hiyo ndio Bwana anaijenga, ndio awe anaongea na sisi. Sasa katika hiyo agano la kale, Bwana ndiye alitengeneza hiyo madhabahu, na watu wakasema sasa Waisraeli wanasema hii ndio hekalu. Hekalu ni kusema hapa ndio Bwana tunaenda tunafanya nini? Tunakutana naye, sababu mambo yake na nini, kila kitu yake iko wapi? Iko hapo. Wanaenda wanakutana na Bwana hapo. Hiyo ilikuwa ni Old Testament. Sasa hiyo kanisa la Bwana vile alikuwa amejenga, na watu walikuwa wanaenda hapo, na yeye akasema sasa ni mimi ilikuwa ni ahadi ya kuwatoa Misri kuwapeleka Canaan, si ndio? Na wakati wa Canaan kuna kile waliahidiwa huko, kusema tukitoka Misri tuende Canaan, utatufanyia nini? Nitampatia mashamba, mtakuta asali na maziwa, si ndio? Hiyo ilikuwa agano kutoka wapi? Ama walikuwa wameambiwa nini? Si hiyo ndio walikuwa wameambiwa watapata wakienda huko. Lakini kuna hii tunasema covenant, ama inaitwa agano. Agano ni kitu ile mnaagana, mnaelezana na mtu. Sasa Bwana anaeleza watu, nitamfanyia nini, nitamfanyia nini. Sasa hii agano jipya, kuna mambo mengi ambayo tutayapata katika agano jipya. Sababu agano ikiwa ni jipya, kuna maneno na mwenye kuendesha hiyo agano jipya. Sababu ile tunaona ni Musa, na hiyo imekuwa kuukuu, na kumekuwa na nini? Na ujue katika hiyo iliambiwa kuukuu, kuna hata amri 10 ziko wapi? Si ziko huko kwa hiyo agano ya kale. Sasa tukiingia katika hii ingine agano jipya, sababu ndio sisi tuko sasa, ndio tuone kanisa ama assembly ya Bwana. Tutasoma katika kitabu cha Waebrania 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume wa kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu.
Yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Sasa unaona tunaambiwa sisi ambao tuna mwito tufikiri mambo ya mtume na kuhani. Ameambiwa mambo mawili, yeye ni mtume na ni kuhani, na ni kupewa sifa kushinda Musa, si ndio? Kwa vile yeye ni wa kupewa, yeye ana nguvu ama ni mamlaka makuu kuliko ya Ya Musa, si ndio? Na tunaambiwa kwanza ni mtume na ni kuhani. Hiyo mambo ni mawili. Yeye ni mtume na kuhani. Sababu katika Agano Jipya lazima kuwe na nani ametumwa. Ametumwa nini? Ni kuhani wa namna gani? Sababu tunaona pale kwa Musa, tusiposoma sana lakini tunaweza soma, kuna ukuhani na kuna mtume, si ndio? Tunaona kuhani Aroni na vile walikuwa na nini, Mose alikuwa ametumwa, si ndio? Sasa katika hii tunaona sisi ambao tunafikiri mwito wa Bwana, tunaambiwa tufikiri na tutafakari mambo ya Yahshua Mesaya aliye mtume na kuhani. Sasa nataka tuone kama yeye ni mtume na akiwa ni kuhani, lakini wacha tuome mstari wa 6 kwanza, hiyo Waebrania 6.
Sema hivi, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya faraja letu mpaka mwisho.
Okay. Naona nasemekana nyumba ya Bwana ni sisi. Tukishaweka, na yeye amesema yeye ni kuhani mkuu kwa nyumba ya Bwana, na nyumba ya Bwana ni sisi. Tukikaa na hiyo imani mpaka mwisho. Na kuna hii mambo ya kongamano. Hii kongamano ni kongamano lake. Katika nilikuwa nasema ndio sasa tuone sasa church. Mnasemanga church. Hiyo nikisema church mimi nasema assembly. Ndio nisiwe ni mkiweze nisema assembly, nyinyi mshike tu nasema watu ya Bwana. Sio kanisa niseme linaitwa fulani fulani ama fulani fulani, sababu halina hilo jina. Hata Paulo alisema ni kanisa la Bwana, si ndio? Nasema kanisa la Bwana ambalo liko katika mji wa kwa Nduru kwa huyu kanisa ambalo liko Efeso, kanisa la Bwana ambalo liko Efeso ni kongamano la Bwana. Na hiyo kongamano la Bwana lazima liwe na mambo yote ya Agano Jipya. Mambo yote ya Agano Jipya ni kusema mambo ya kuondoa dhambi. Mambo ya kuondoa kwa dhambi ilikuwa inaenda namna gani zamani? Si ni mbuzi ilikuwa inawekewa dhambi, unaenda, si unaona Waisraeli zamani walikuwa ni mbuzi inawekwa nini? Inaletwa, alafu kuhani ananena juu ya dhambi zako, alafu inatumwa kwa yende ikakufe na dhambi, si ndio? Na wewe unasema hiyo umefanya nini? Umeondolewa dhambi, si ndio? Lakini hii Agano Jipya alisema, akamkuta mtu anaitwa Nikodemo, tunamjua. Akamwambia, sisi watu wa Israeli na tumesikia mambo ambayo wewe unafundisha, lakini tunaona wewe unajua maneno ya Bwana, nifanyeje ndio niingie katika ufa? Akamwambia, lazima uzaliwe mara ya pili. Akamweleza, mimi nawezaje ingia kwa damu ya tumbo ya mama yangu? Akamwambia, mtu asipozaliwa na maji na Roho hataweza ingia katika nini? Huo ufalme, si ndio? Sasa kitu moja ni kusema, alisema sasa vile ndugu alikuwa anaongea, anasema kutoka kwa Wayahudi katika ile agano la kale, Yohana ndio aliingia katikati. Akaanza kubatiza watu, si ndio? Akimwambia kuna yule anafanya nini? Anakuja, si ndio? Ndio Yahshua akaja. Lakini mbeleni hawako wanafanya nini? Watu walikuwa kubatizwa. Sasa akaja na ubatizo wa Yohana, alafu ubatizo wa Yahshua Mesaya. Ama hujui kuna ubatizo mara mbili. Wale walikuwa wameambiwa na Yohana wabatizo wagoja wala fanya nini? Anakuja. Lakini Yahshua naye watu wale wa mitume wanaombatiza ndio wafanye nini? Waingizwe katika kifo chake na kufufuka kwake. Hiyo ni mambo mengine. Lakini ndio uingie, lazima huyo kuhani ama Yahshua Mesaya ndio wapate kanisa lake, lazima aseme kama unataka kuingia lazima ubatizwe. Mnendeni mkabatiza watu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kufundisha watu. Hiyo ndio inakuanga changamoto, na kufundisha watu mambo ambayo nimewafundisha, si ndio aita watume hapo? Amesema mambo yale nimefanya nini? Kwa hivyo Ukifundisha ingine ujue sio ile yeye amefanya nini na ule na atakuwa pamoja nao. Sasa kuna hii moja ndio nimalizie na kusema kanisa ni wale wote ambao wanaenda na maagizo ya Yahshua Messiah, sababu yeye ndiye ameleta mambo mapya. Wale watakapomwamini kulingana na maneno ya mitume vile walikuwa wanafanya kazi. Sasa nikimalizia nasema wacha nimalizie hapo sababu kuna maneno mengi na kuna sababu. Asanteni.
Sawa, asante kabisa. Umemaliza on dot, umelinda muda vizuri sana. Kwa hivyo sawa, kwa hivyo ningechukua nafasi hii nipeane tena nafasi dakika 15 15. Hizi dakika 15 sasa kila anayefundisha clarify, ndiposa sasa tukirudi turudi kwa nafasi ya maswali sasa. Kwa hivyo ningependa kuanzia upande huu dakika 15.
Aya, asante. Nafikiri mada imekuwa ni kanisa la Mungu ni gani, na vile ambavyo nimesikiliza saidi zote mbili, nimeona ya kwamba ni kama wote wanakubaliana kwa asilimia naweza sema 70. Maana tumeanza kwa kusema ya kwamba kanisa lilianzia Edeni na sijasikia mkipinga. Pia tukaona ya kwamba Israeli walichaguliwa kama kanisa la Mungu, sijaona mkipinga. Sasa pia nikasikia mzee akisema kanisa ni assembly, yaani kusanyiko. Ni kweli, maana kanisa liko na maana zaidi ya moja. Tunaweza sema jengo hili linaweza andikwa church, lakini Kristo hakuji kuchukua jengo hili ambayo limeandikwa church, linakusudia waliokaa ndani, walioko ndani, hao ndio kanisa halisi. Sasa tunapozungumza kanisa la Mungu ni gani, hatuongelei jengo, tunaongelea wale wanaoshiriki ndani. Sasa hili wanaoshiriki ndani wawe kanisa la Mungu, wanafaa kufanya nini? Wanafaa utaratibu wa hapo ndani hili ijulikane kama ni kanisa la Mungu ni upi? Nafikiri hapo ndio tutaweza kuongelea, tuweze kumalizia hapo hapo, utaratibu wao ni gani? Maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wake ni wa 21, anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia ama atakayepokea uzima, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Mungu. Inamaanisha kanisa la Mungu linajulikana kwa kufanya mapenzi yake, vile ambavyo amewekea utaratibu. Wengi wanaweza wakafungua makanisa, wengi wanaweza wakawa na mikusanyiko mbalimbali, lakini kama hawafanyi mapenzi ya Mungu, hao si kanisa la Mungu. Hao si kanisa la Mungu. Jambo la pili, kwenye kitabu cha Waefeso 2 mstari wake ni wa 20, kanisa la Kristo ili lifanye mapenzi ya Mungu ya Baba yake, lazima waangalie, waelekezwe. Ndio naona Waefeso 2:20 nasema tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni. Sasa msingi wa kanisa la Mungu duniani imejengwa juu ya mitume, manabii na Yesu Kristo. Ina maana gani? Tunaangalia mapenzi ya Mungu kupitia hawa mitume, hawa manabii na Yesu Kristo. Yaani tunafata mafundisho yao, maana sisi ni kizazi cha mwisho. Hatuwezi tukakuja tukasema wacha tuweke kanisa yetu bila kupewa mwelekeo. Mungu ametupa mwelekeo. Sasa ningependa nisomewe kitabu cha Yakobo 5. Yakobo 5 mstari wake ni wa 10.
Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu.
Kwenye hilo andiko tunaambiwa tuwatazame manabii walionena kwa jina la Bwana wawe mfano. Tunapojifundisha kwao, hatujifundishi kwao kulima,
Wala tujifundishi kwao kufanya biashara. Maandiko yanaposema tuwatwae wawe mfano kwetu, inamaanisha tunafaa tuangalie waliabudu Mungu yupi, ibada yao ilikuwaje ili wakaweza kumpendeza Mungu. Tunaangalia mapenzi ambayo Mungu aliwafunulia. Hiyo ni namba kitu cha kwanza ambacho tunafaa tuweze kuelewa. Jambo lingine, kanisa la Mungu ni kanisa ambalo lazima liwe na amri za Mungu. Kwenye kitabu cha Ufunuo 14:12 inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu au wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Imesema subira ya watakatifu, watakatifu hao, Holy Assembly, watakatifu, kusanyiko takatifu hao. Kwa hivyo kanisa la Mungu pia linajulikana kwa kushika amri za Mungu. Kwa hivyo kanisa la Mungu huwezi ukaitenga na amri za Mungu, na bila amri za Mungu hawawezi wakaitwa watakatifu. Maana watakatifu kulingana na Biblia wamejulikana kwa kushika amri zake. Jambo lingine kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wake ni wa 46, tunaona kweli zamani kanisa ilikuwa ni Israeli. Kanisa ilikuwa ni Israeli, lakini walipokosa kutii neno la Mungu, Kristo alipojaribu kuwakusanya, baadaye wakakataa kukusanywa na Kristo, wakakataa kurudi kwa misingi, Kristo alikuja akaachana na wao. Hebu tusomewe hiyo andiko kwanza.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamukustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa.
Hao ni mitume hao baada ya Kristo kuja. Maana Kristo alitangulia kuja akajaribu kuambia na kuwakusanya warudishe. Kwanza si Yesu alitangulia, ni Yohana aliyetangulia awarudishe, maana walikuwa wamesahau, wametoka nje ya mpango wa Mungu, wametoka katika msingi wa Mungu. Sasa Yohana alipokuja kwanza aliwaita enyi kizazi cha nyoka, enyi kizazi cha nyoka, msidhani ya kwamba baba yenu ndiye Ibrahimu. Baba yenu ndiye Ibrahimu. Maana walikuwa wanasema sisi tumezaliwa na Ibrahimu, sisi ni wana wa Ibrahimu, lakini kumbe hawakukuwa na imani ya baba yao Ibrahimu, hawakukuwa. Kwa hivyo Yohana akawaambia, zaeni mkazae matunda yapasayo toba. Alafu baadaye akawaambia, yuko nyuma yangu hajai, ambaye sistahili hata kuguza viatu, kamba za viato zake. Sasa Yohana akawajaribu kuwarudisha. Yesu alipokuja naye akasema, sikutumwa ila kwa kondoo nyumba ya Israeli waliopotea. Inamaanisha Yesu anapokuja tayari Israeli walikuwa wamepotea. Si kupotea njia kama hii yenye tunajua barabara ya pana. Walikuwa wamepotea kwa masuala ya imani. Hiyo ni Mathayo 15 mstari wake ni wa 24. Akasema sikutumwa ila kwa nyumba ya Israeli kondoo waliopotea. Lakini wamepotea na hawakujua kama wamepotea wao. Yohana anapaza sauti, wengi hawakumuelewa. Yesu anapaza sauti, wengi hawakumuelewa kama wametoka ndani ya kanisa la Mungu. Maana wameishi kulingana na wanaishi kulingana na utaratibu wao. Hawakuwa wanaishi tena kulingana na utaratibu, ama hawakuishi kwa mapenzi ya Mungu ili waendelee kuwa kanisa la Mungu. Ndio naona Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 23:36 anasema, amina waambieni, mambo haya yote yatakuja juu ya kizazi hiki. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotuma kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamukutaka. Kwa hivyo Kristo naye alipokuwa anazunguka Galilaya, alipokuwa anazunguka Nazareti, anazunguka Yerusalemu hiyo yote, kwa Wayahudi wote, anaenda mpaka Samaria. Kumbe ilikuwa ni njia ya kuwakusanya, kuwaeleza ukweli, kuwarudisha kwenye misingi ya kweli, waelewe mapenzi ya Mungu ili waendelee kuwa kanisa la Mungu. Lakini hawakutaka. Maandiko yanasema hawakutaka, lakini hamukutaka. Yesu anaendelea kusema kwenye mstari wa 38, anasema angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Nyumba yenu. Na hiyo nyumba tunaelewa ilikuwa ni Waisraeli wanaotoa ibada ya kweli wao, ambao walikuwa wanatoa katika nyumba ya hekalu, sanctuary, temple, ambayo ilikuwa wamejenga pale.
Sasa nini maana ya nyumba kuachiwa ukiwa? Inamaanisha Kristo ataondoka, atawaacha, hawatakuwa tena na roho wake. Kristo hatakuwa anawaelekeza tena, watabaki wao. Alafu anaendelea kusema, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kwa sababu ya Waisraeli kukosa kumwamini Kristo na kukubali kurejeshwa na Kristo, basi kuanzia wakati huo Israeli ikakosa kuwa kanisa la Mungu. Kristo akaanzisha kanisa ama akawavuta katika kanisa lake wanafunzi 12 na wengineo wote walioamini. Sasa hao ndio wakawa kanisa la Mungu, wala sio Israeli tena. Maana Israeli amewaambia nyumba yenu imeachiwa ukiwa, yaani amewaacha hata ambatana nao. Sasa kanisa kuanzia hapo, kanisa la Mungu ikawa ni kanisa la mitume ambalo ni kanisa la Mungu, kanisa hilo. Sasa mitume nao tunaambiwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ambayo tumeisoma, wakasema tumeamriwa na Bwana ya kwamba ilikuwa ni lazima neno la Bwana linene kwenu kwanza, lakini kwa sababu hamukulitaka wala hamukustahili, basi twageukia mataifa. Kwa hivyo mitume, kanisa lao ambalo Kristo ameweka mapenzi yake pale, akawatuma kwa mataifa. Kwa hivyo wale ambao watasikiliza mitume, wale ambao watasikiliza Kristo, basi tayari watakuwa ni kanisa la Mungu. Lakini kuanzia hapo Wayahudi wakawa nje, hawawezi wakawa tena kanisa la Mungu. Angalia sasa kwenye kitabu cha Yohana Injili 8 mstari wake ni wa 36. 36, Yesu alipokuwa pia anazungumza alisema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Haya maneno ni Yeshua alikuwa anaongea na Wayahudi, anawaambia mimi mwana wa Mungu nimekuja ili niwaweke huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo walikuwa ni watumwa kipindi Yesu anazaliwa. Israeli walikuwa ni watumwa. Israeli ambayo Musa aliwacha kama kanisa la Mungu, Israeli ambayo ilikuwa imechaguliwa iwe kama kanisa la Mungu, lakini wakati Yesu anazaliwa tayari walikuwa ni watumwa wa shetani. Kwa hivyo hawawezi wakawa kanisa la Mungu ili hali wao ni watumwa. Kwa hivyo walifaa wakubali wawekwe huru na mwana wa Mungu, maana mwana wa Mungu atawarudisha kwa mapenzi ya Mungu ili waendelee kuwa kanisa la Mungu. Alafu inaendelea nasema, najua ya kuwa nyinyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Jambo la pili, neno la Kristo halikukuwa ndani ya hawa Wayahudi, hiyo Israeli. Ndio naona wanawaza kumuua. Hawakumpokea kama mjumbe wa Mungu, hawakumpokea kama mwana wa Mungu. Hawakuelewa, maana tayari walikuwa ni watumwa, walikuwa wametekwa na shetani. Kwa hivyo walikuwa wanawaza mawazo ya shetani, hawakuweza kukubaliana na ukweli. Yesu anaendelea kuambia, niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliosikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Kwa hivyo hapa Yesu anataja, anasema mimi ninayoyanena nimetoa kwa baba yangu, lakini nyinyi pia yale mnayotenda. Maana walikuwa wanawaza kumuua. Yesu anawaambia pia nanyi mmesikia kutoka kwa baba yenu, mmemsikia baba yenu. Kwa hivyo hapa automatically tunaambiwa mababa wawili hapa. Yesu amesikia kwa baba yake na Wayahudi wamesikia kwa baba yao. Alafu inaendelea inasema, wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Wayahudi walijishuku wakaanza kusema hapana, baba yetu hawezi kuwa mwingine, baba wetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Yesu akamwambia, kama kweli nyinyi mngekuwa uzao wa Ibrahimu mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Nyinyi mnazitenda kazi za baba yenu. Kwa hivyo Yesu akasisitiza akasema, nyinyi sasa hamtendi kazi za Ibrahimu. Inamaanisha wao walikuwa wametoka kwa kanisa la Ibrahimu, wakawa wanatenda kazi za baba yao. Maana kama wangekuwa ndani ya kanisa la Ibrahimu, Yesu angesema mmetoka kwa hiyo kanisa. Angesema kweli nyinyi ni watoto wa Ibrahimu. Tunaposoma mstari wake ni wa 44, Yesu anawatajia huyo baba yao ni nani. Yesu anawatajia, anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Verse 44, Yesu anamalizia kuwafunulia Wayahudi, kwa sababu mmeacha mapenzi ya Mungu, mmeachana na imani ya Ibrahimu, mmetoka kwa kanisa la Ibrahimu, mmekuwa mateka wa shetani. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, shetani. Kwa hivyo kuanzia hapo, historia ya Israeli, historia ya Wayahudi, kanisa la Mungu likahama hapo, likakuja kwa mitume, mitume wakapeleka kwa mataifa. Kwa hivyo wale watakaosikiliza mitume vile walivyofundisha na vile Kristo alivyofundisha, kuanzia hapo hao ndio kanisa la Mungu. Sasa tunakuwa kanisa la Mungu kwa kusikiliza mapenzi ya Mungu. Bado dakika ngapi? Inaisha. Haya, asante, tutaweza kuendelea baadaye.
Sawa, asante. Nimeweza kutumia dakika 15. Kwa hivyo ningependa kupeana pia nafasi kwa upande huu for clarity.
Kuna jambo moja nimesikia huyu ameongea, lakini nataka sijui kama itakuwa ni swali sababu wameleta mambo sana sana ya Israeli na kanisa ni la Bwana. Mimi sisemi ni hiyo kusanyiko, sababu Bwana ndiye alipatia hawa mambo ya agano ile, na yeye ndiye aliona ubaya wa hiyo agano akaleta ingine. Sio hao walikuwa maponya, tuseme wanakosa, lakini sio kusema ni hawa, sababu kuna wale ambao wako ndani ambao wameamini mambo ya Bwana. Sio wote, hata imeandikwa sio wote, ni wachache, si ndio? Lakini inasema agano ilikuwa ya Bwana na yeye ndiye ameleta agano ingine. Kwa hivyo amesema niona makosa. Makosa hiyo ilikuwa nani? Ni Waisraeli ama ni ya Bwana? Niliona hii makosa nikaona nilete agano ingine. Hii makosa ilikuwa ya nani? Hiyo jibu. Sababu tusiseme, nataka ndugu wakati naongea nataka tujue kutoka Adamu shida ile ilikuwa duniani ni dhambi iliingia, si ndio? Ndio mtu atengane na Bwana. Adamu wa kwanza ni dhambi ilifanya nini? Iliingia, ndio Bwana akafanya nini? Akatengana na mwanadamu. Sasa wakati dhambi iliingia, sasa Bwana ndio watu kumkaribia. Sasa akaona watoe madhabihu ya mbuzi na kondoo ndio amrudie, si ndio? Akaona hii haiwezi leta watu kwangu, akafanya nini? Akatoa damu ya mwanawe, agano jipya. Kwa hivyo ni mpango ya Bwana, ni kusema kama haikuwa, ndio nasema kama ukamilifu ungepatikana katika ukuhani wa Lawi, hakungeletwa kuhani mwingine. Na hiyo Lawi ni Bwana amesema tuwe na Lawi awe kuhani, naye anatoa na ndugu zake na watoto yake. Alafu akasema hakukuwa na ukamilifu. Yeye ni Bwana, hakuna ukamilifu hapa. Sasa akafanya nini? Akaona nilete agano jipya, nitoe damu ama nitoe mwanangu wa pekee, ndio sasa aokoe ulimwengu, kama ni Waisraeli ama ni watu yote waingizwe katika kuokolewa na kuondolewa kwa dhambi. Sababu binadamu shida ile ako naye ni kuondolewa kwa dhambi, ndio akue sasa Bwana wanaweza pelekana naye, anaweza kaa na Bwana. Hiyo kusema Waisraeli ni kusema niliwapenda sababu ya baba zao, lakini sio kutenda wametenda vizuri. Ni kusema amesema agano langu nimewapatia hawa, ndio dunia yote nijue kupitia hawa. Lakini sio kusema ati hawa sasa hawako chini ya dhambi. Watu wote wameanguka chini ya dhambi kuanzia Adamu. Na sasa kuokolewa, ninasema we are now everybody. Mtu yote sasa kama ni wa taifa sasa anaokolewa bure sababu ya imani ya Yahshua Messiah. Sasa nilikuwa nataka tuone, tusione hawa, tuone ni binadamu sisi zote, sababu hata hawa Wako chini ya dhambi, kila mmoja ako chini ya dhambi. Concentration Wayahudi na watu wa mataifa, na ndio naondoa uadui. Kuondoa uadui ni kusema wewe huko umefikia, ulikuwa umekaribia, lakini hawako wamefika. Sio kusema wamefika, hawako wamefika. Hata wa mataifa walikuwa mbali, lakini wakati Yahshua alikuja akadoa hizi amri zote ambazo zinaleta shida ya kusema wewe mimi Myahudi nini mimi mtu wa mataifa. Akatengeneza ama akaunda kukawa na mtu mwingine. Ni kama tuseme mimi ni mzungu na wewe ni Mwafrika. Si tunazaa nani? Tukizaa atakuwa ni mzungu ama ni Mwafrika? Atakuwa katikati, si ndio? Hatakuwa Myahudi wala Mwafrika, si ndio? Ndio nasema reconcile ni kusema hizo nimeondoa na nimeondoa hizi zingine. Sasa nimeleta watu waje kwa Bwana katika roho moja. Na ndio tunaona sasa tunatoa dhabihu moja za ondoa la dhambi, sio kama vile. Ndio nasema agano ile iliisha, na Bwana akasema niliona makosa yake na imeisha. Nimeleta mwanangu, ndio sasa aanze kuhubiri. Ndio nasema aanze Yerusalemu, ahubiri sasa maneno yake kwa mataifa yote. Ndio unaona hata Wayahudi kama Nikodemo anaenda usiku, sababu nasikia hii maneno hatuko nayo, na nitafanyaje ndio niingie? Na alikuwa mwalimu wa Wayahudi. Hiyo ni kusema ni kitu ingine mpya imeletwa na kazi na mafikiria ya Bwana aliyeumba mbingu na vyote. Ni sisi tutoke kwa dhambi. Kama ni Myahudi ama ni nani, binadamu atoke kwa dhambi. Na ndio akatoa mwanawe wa pekee, naye mzaliwa na Yahshua amezaliwa. Leta kwa mfano, tuwe mfano aliyetuumba, sababu hakuna Myahudi aliumbwa hivi na mzungu hivi, ni Bwana aliwaumba. Na sasa sababu ameingia katika dhambi, anafanya atoe dhabihu ile inafaa zaidi, ndio sasa iwe nini? Ndio sasa watu warudi kwa Bwana. Na katika hiyo huwezi sema mimi ni Mkikuyu. Ndio nasema huwezi kuja hapa ukiwa ni Mkikuyu uanze kutufundisha mambo ya Kikuyu vile mnatahiri, ama wewe ukiwa ni Mkamba ulete mambo ya Kamba hapa. Hapa ni mambo ya Mesaya, sababu tumezaliwa. Ni kama vile unaona anasema kanisa lake ni kama vile unaoa bibi, si ndio? Ukiwa bibi anakuja kwako, anapata jina lako, anazaa watoto yako, anaitishwa na nani? Na wewe, sio? Hiyo ni kibinadamu, si ndio? Hawezi sema sasa mimi ni kwetu ni pale, tunatoa mali yote tunamtoa wapi? Anakuja kwako, anaanza hata jina ni lako, hata mali ni zako, si ndio? Sababu umefanya nini? Umetoa mali. Hata yeye alitoa damu yake, ndio sisi tuwe watoto wa aliye juu zaidi. Na hapo hakuna Myahudi, hapo hakuna Myunani, lakini Mesia na wote, sababu yeye ndiye aliambiwa. Nikimalizia katika uzao, katika kitabu cha Isaia,
Isaya 53:10 nasema, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemuhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Mambo ya vile alipigwa na vile alifanywa, ndio Bwana alimwachilia, kamwambia hata mpaka utatoa mwili wako na utoe iwe dhabihu, ndio utapata uzao. Na huu uzao sio kusema na Waisraeli, sio uzao sio kusema na Kikuyu, huu ni uzao wa Masihi. Hiyo ni kusema huyu mtu anasema mimi ni fulani na nimenunuliwa na hiyo damu, na mimi sio Mkikuyu, na siwezi kuja hapa niongee mambo ya Kikuyu, na siwezi kaa na watu niwaeleze Kikuyu anafanya mzuri na namna gani, sababu nilitoka huko na nikakuja hapa nikazaliwa na nikatolewa kila kitu, ndio sasa nianze fanya nini? Ndio naona Paulo anasema hata askari akienda akitolewa huko kwa askari huko kwa vijiji huko, aingie kwa askari. Kuna maneno, kuna jamaa mwingine alienda huko kwa awe mjeshi, awe jeshi, anaitwa anashukuru kwa jeshi. Ati kuna maswali mtu anaulizwa swali moja, kuna ulikuwa unafanya kazi? Nasema ndio. Kuna deni na yako imewachwa huko? Nasema ndio, fulani yako na pesa yangu, ingia hapa kwa gari. Anapeleka wewe mpaka huko kwa huyu. Si unajua huyu?
Kuna pesa yake, lete, patia yeye. Na hawezi toka hapa mpaka upatie hawa hiyo pesa. Sababu pahali unaingizwa hutaki tena urudi pande ile ingine. Unatakiwa ndio mambo yote ya kijeshi ama mambo yote ya kumjua Bwana iwe ndani yako. Na uwe sasa ukiongea unaongea mambo ya huyo. Hiyo ndio nasema sisi tumeitwa sisi sote. Lakini lazima tuone huyu ambaye alikufa sababu ya dhambi zetu. Na dhabihu yake Bwana akasema hii nimeisikia na ni mzuri, watu watakuwa sababu shida ni dhambi. Shida sio maneno hii yote. Shida ni dhambi, vile itaondolewa. Na kuna jambo moja nasema mambo ya sheria. Hii sheria tunaona kama amri 10, kuna sababu yake ilipeanwa kwa nini? Kwa nini watu wapewa sheria amri 10? Ukituza amri huwezi, hata ukituza amri huwezi fanya nini? Huwezi sema ati mimi natuza amri, nasema hii ni ya kujulisha watu mambo ya dhambi. Lakini ukiyajua utafanya nini? Na iko katika moyo wako. Ndio tunahitaji damu ya Yahshua Messiah ndio fanya nini? Iondoe hiyo dhambi. Asanteni.
Haya, asante. Nafikiri sijui sasa labda ni kipindi cha maswali na majibu, lakini sasa bado sijui kama wengine wamekuelewa, maana sijaelewa kama yani tulikuwa tunaongelea kanisa haswa ni gani na inafaa ikuwe aje. Sasa kipindi cha maswali, na kwa hivyo kuna dakika 3 ya kuuliza swali. Kwa hizo dakika 3 pia unaweza clarify ama unaweza zungumza ukiuliziana swali. Umeinua mkono na pia mtumishi, kwa hivyo nianze na.
Sawa. Sasa mimi niko na swali kwa sababu nimewasikiliza katika Waefeso 4:4.
Biblia inasema hivi: mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Biblia inatuambia kwamba mwili wa Kristo ni mmoja na roho ni mmoja na tumaini ni moja. Sasa kwa mujibu wa venye najua kuna mambo niliraise na sikuona kama yamejibiwa. Kwa sababu niliraise ya kwamba kuna vile utaratibu wa kanisa umekuja kwa kulingana na unabii, na ni kweli vile vigezo umesema vya kanisa ya Mungu ni kweli tumekubaliana ndizo hizo. Sasa swali langu linakuja, pengine unaweza kataa kujibu hayo yote, na lakini vigezo vimeonekana vimelingana. Sasa na tumeambiwa kanisa ni moja na roho ni mmoja. Kwa hivyo hatustahili kuwa katika kundi kako pale, yes, vigezo ni the same na vigezo hivi ni the same, lakini si kanisa moja. Sijui kama unanielewa. Lote ni la Kristo lakini si moja. Afadhali useme yes, mafundisho ni moja na wao watu wote ni kitu kimoja, wanaelewana kila kitu, hata wanaweza shiriki hata Pasaka pamoja na mambo yale mengine yote, lakini Yesu wako kwa mahali pengine, lakini wote ni wamoja, wanaweza kutana hata wafundi wasome pamoja, hiyo inaweza eleweka. Lakini ukisema sisi tuko kando na nyinyi mko kando, lakini vigezo vyetu na vyenu ni vimoja, sio ni makanisa mawili. Sasa nauliza, tulikuwa tunauliza kanisa la Kristo ni lipi hasa? Juu kila kanisa huku linasema ni sisi ni kanisa la Mungu, sisi ni kanisa la Mungu. Sasa hii makanisa yote iko huku ni ya Mungu kweli? Na ikiwa si ya Mungu, ndio tulikuwa tumeuliza kanisa la Mungu ni gani na tunaweza litambua aje kwa sasa? Na ikiwa hizo vigezo ndizo kanisa la Mungu, kwa nini basi hatuko pamoja?
Aya, asante. Nafikiri umeweza kutumia dakika 2. Sijui kama dakika 1 itatosha ama nipeane tu.
Siongei mambo mengi, ni maana tumekubaliana kutoka mwanzo. Nafikiri ya kwamba hakuna ubishi ambao nimeona ama kupinga yale ambayo yamesema. Naona kila kitu unasema mzee anakubali. Sasa tunataka tujue, maana hapa tayari tuko makanisa mawili, kanisa ya saidi hii na saidi hii, na tumekubaliana kanisa la Mungu lazima ifanye mapenzi ya Mungu. Sasa ile kitu pia ambayo tungefanya, ndio nilikuwa nataka kusema, tuangalie utaratibu wa kanisa lenu ndani yake. Je, mnafuata mapenzi ya Mungu na ni yapi? Tuyaguzie. Mnashika sheria?
Mnakula Pasaka? Utaratibu huo ndio tunafaa tuguzie ili tujue kama kweli nyinyi ni kanisa la Mungu. Maana hapa Zalatu kwa makanisa ngapi? Hivyo tu.
Sawa, asante. Nafasi ya kujibu swali dakika 5.
Okay. Sisi sio kusema tumesema tumekubaliana. Unajua watu wakati wanaongea kuna mambo mengi na siwezi pinga wewe sababu hiyo ndio unafanya nini? Ninaongea yangu na wewe unaongea yako, tunafanya nini? Tubadilishane mpaka tukuje kama vile ndugu amesema. Sababu tusemi sio kanisa, lakini kuna mambo mawili naweza sema ya kanisa. Wakati watu wanajenga kanisa, kuna kitu nilikuwa nagusia. Tukijenga hii kanisa lazima tuende kwa registrar. Huwezi hubiri hapa Kenya bila kusema wewe ni nani. Hata serikali itashika wewe. Lazima ujijulishe, si ndio? Sasa ukienda kwa pale kwa register, lazima uulizwe utakuwa unafanya nini, si ndio? Na wataleta hawa wanaitwa nini? Wa kuinvestigate kama kanisa funguliwa. Waone vile mfanya, msiwe kama Shakahola, si ndio? Uonyeshe hiyo katiba. Ndio nasema kwa makanisa ingine inatenga watu. Unaona watu wanakaa nini? Bali sababu kanisa letu tunafanya hivi, tunafanya hivi. Mengine ni yao wameongeza ndio wajue taratibu za kukaa wapi. Unajua hata hiyo sheria ni mzuri sababu mnaweza kaa na tukae na huyu ndugu ama tukae na huyu ndugu, si ndio? Kesho ageuke. Na tuna mali. Tumenunua hii plot, tumejenga, si ndio? Akigeuka itakuwa ya nani? Nitakuwa ya yeye, si ndio? Sababu lakini tutaita serikali na serikali inajua hii mali yote ni ya kanisa fulani. Lete chairman wake, lete msimamizi wake. Tasema hii kanisa ni ya fulani fulani na hawa ndio wameandikwa, hawa ndio wanasimamia kanisa. Kwa hivyo wewe enda wachana na hawa, si ndio? Hizo ni kitu moja nasema zinalete utofauti. Hiyo ni kusema memorandum of understanding. Hiyo ni moja inaleta utofauti. Ingine ni kama ubatizo. Kama bwana huyu anasema, hapa tulikuwa tunaongea kanisa ni gani, tumejua. Lakini sasa tukiingia kwa sasa doctrine kusema ubatizo mnapeleka namna gani? Pasaka mnakula namna gani? Mnafanya hii namna gani? Sisi hatufanyi. Kwa nini? Hiyo ndio mnafanya nini? Inaleta sasa ni unini? Utofauti, si ndio? Sasa nikwambia unabatizwa namna gani? Utasema mimi nabatizwa katika jina la Bwana na la Roho na la Mwana, si ndio? Katika jina yetu ile idhenari ya Mungu na Roho, si ndio? Nami nikwambie mimi hapana, mimi nabatizwa katika jina la Yashua. Si unaona utofauti unafanya nini? Kwa nini unabatizwa katika hii jina? Kwa nini unafanya? Si unaona? Sasa hiyo ndio nasema tukiwa na wakati tutaingia sasa tuseme ndio tuone utofauti. Sababu hatukatai kuna kanisa la Bwana. Si ndio? Na kanisa la Bwana ni mwili moja, imani moja, roho moja, si ndio? Na sasa ndio nasema hizo ndizo zinalete mambo tofauti vile mimi najuanga, isipokuwa nyinyi watu wengi naona kienda kanisa lao sisi napiga magoti yetu hapana, ingine natoa viatu yetu hapana, si ndio? Inakuwa namna gani? Namna hiyo. Hiyo tofauti inaleta nini? Unaona huyu amekaa kando, umekaa kando. Lakini katika sasa doctrine tukiingia inaleta ingine tofauti. Nakwambia kwa nini unabatizwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Utanieleza, si ndio? Na mimi nikueleze, tutoke hapa tuende kwa Pasaka. Kwa nini mnakula hii inaenda namna hii, tunaangalia, si ndio? Hiyo ni tofauti. Naona hatuwezi enda naye, mimi tuende na fulani. Kwa hivyo kama sisi, huyu ndugu huyu namuona hapa alikuwa ni example na yeye. Unajua yeye hawezi kasirika sababu namuelezanga lazima awe example. Yeye alikuwa ameshaingia kanisa la Kiyahudi, si unaona? Na akawa anaenda hata anasema yeye ni Myahudi. Tuko pamoja? Hata hapa kuna wengine wako hapo area wanasema ni Wayahudi, si ndio?
Sasa tukamjulisha na akajua kweli hata Wayahudi wahitaji kuokolewa, si ndio? Sababu uokovu ni wa dunia yote, si ndio? Na ndio imeletwa kusema Bwana ameona sasa amtoe yeye na asamehane zile dhambi zilikuwa mbeleni zote, sasa alete ule wa kuondoa, na akajua kweli Yahshua Mesaya amesimama yeye na kanisa yake.
Sasa unataka kuongea? Sawa, wacha tupe ndugu yetu aweze kuongea jambo.
Sasa kulingana na vile tumeenda vizuri sana, na ndio naona hii jambo sasa linaenda sasa ni kama linakita mizizi, sababu tumeona kanisa tumekubaliana, vile mmesema tumekubaliana, lakini hivyo umesema ni kweli. Sasa tukiingia katika doctrine, ndio sasa itaonyesha hii ndio kanisa la Mungu ama hii silo kanisa la Mungu. Na tayari kuna doctrine moja imejitokeza ya ubatizo, sababu it is the Great Commission. Ukisoma Biblia Matthew 28:19, sasa hiyo ndio naona sasa imeanza kuleta ni doctrine ambayo imeanza kuwa sasa ni agizo la Yesu ambao ni Great Commission, na vile vile sasa kanisa inaweza amini. Sasa huyo Yeshua alisema aje?
Inasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu akiwa ni kielelezo, ametuambia enendeni katika dunia yote mkafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu. Na Yeshua amesema aje? Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiyo nikaona sijaielewa, lakini hiyo nimeona inaweza kuwa tofauti, sababu kuna pahali ulisema huyo Yeshua ukitaja jina la Yeshua, ukibatiza kwa jina la Yeshua, majina yote matatu imeingia hapo. Nilisikia kama umesema hivyo. Imesema hivyo. Kwa hivyo hiyo sasa, nikaona hiyo imeleta tofauti, sababu hata ni kama imeingiza Trinity. Nikiona sababu imeingisha huyu moja, ukiingia ndani yake ukitaja huyu moja umetajania wote, ni ile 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 tu triangle ya Trinity. Sasa nikaona hiyo ina tofauti, hiyo doctrine sasa ina tofauti. Hiyo tu nilikuwa nataka kusema.
Nafikiri kama tungejua kumbe tungeelewana mapema ndio tuingie kwa doctrines, kwa sababu saa hii tumeshamaliza masaa mawili na sasa ndio sasa inafaa sasa tuanze. Kumbe masaa mawili yote tumetumia kwa kitu yenye tunaelewana. Sasa sijui ikuaje. Kwa hivyo nadhani tulikuwa hapa ukauliza akajibu. Sijui kama una swali ama nimpea kuhoji.
Tulikuwa tuongee. Mimi nataka maongezi. Tunaongea. Maswali itakuja wakati tutaingia sasa. Sasa kusema kanisa vile tumeongea, tumejua kweli Mesaya ama Kristo ni kani na sisi ndio wenye nini. Lakini doctrine ndio sasa itatuonyesha sana kama wewe uko hapo. Ndio maswali. Sababu siwezi, kuna swali lingine nilikuwa nataka kuuliza, sijui kama ni huyu alikuwa anasema ati kanisa ni SDA nini, nikaona siwezi uliza yeye ama anaitwa Macmillan ama Ellen G. White, siwezi uliza hizo sababu najua hiyo ni tumesoma histories na tumesoma nyingi, hata the history of the true religion tumesoma nyingi, sisi tumesoma nyingi, lakini tukaona hizo zote ni watu kama sisi tunaweza andika kitu na ni vizuri, ama vile hiyo maneno inaeneza mpaka itufikie. Kwa hivyo mimi siwezi simama na hawa, mimi nasimama na ye, sababu Biblia iko na maneno yako kama vile tumesoma katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 20 inasema, ninaombea hawa hata wale wengine ambao wataamini kulingana neno la lenu. Kwa hivyo wale wanaamini maneno ya mitume hata wamefanya nini? Tumeshaombewa tuwe wa Bwana, tumeingizwa, sio wengine. Hiyo ndio nasema sina, siwezi uliza, sina wakati maswali itakuja wakati tunaelezana mambo hivi, ili kuwa kujuana Na kusema kanisa iko na tumekubaliana. Unajua naweza enda pengine mwambie kanisa ni fulani ni fulani, na mimi siwezi sema yenu sio kanisa lakini tutafika huko.
Sawa, asante. Acha nakupea, lakini sijui kama saa hii tunaweza ingia kwa doctrine tumalize.
Nimetaka kukuonji ni kwa sababu nimekutana na tumeongea na watu wengi, by the way ni marafiki zangu wengi sana, na ni marafiki zangu hata saa hii tunaongeanga na wao ndiposa. Lakini sasa nilikuwa nataka kuonji kwa sababu kuna mambo nimesikia na wewe amuendeshani na wao, ndio nimeshindwa sasa, nimeona sikuelewi yani. Nilidhani ni wao venye tunaongeanga na wao, nikakuta wewe ni tofauti na wao. Ndio sasa nimefikiria afadhali nikuulize hiyo maswali sasa, ukinijibu tunaona kama hapo kuna umuhimu wa kuongea ama tusitumie muda mrefu tena tukute venye wanasema ndivyo tunasema. Kwa mfano hapo mzee amesema kwa ubatizo hapo kumeonekana kuna jambo. Kwa hivyo hiyo ni topic inastahili kuandikwa, ili wakati huo mwingine tukikutana tupangilie hizo topic vizuri, tujue tutaanza na gani. Jambo lingine, wale ambao nimekutana na wao huwa wanafundisha kwamba Yesu alikufa Wednesday. Sijui nyinyi mnafundishanga aje kuhusu kifo cha Yesu? Kusema tu alikufa Wednesday ama Friday, hivyo tu, hata siku zaidi andikwa.
Wakati aliongea mambo ya kifo chake alisema atamaliza siku 3 kama ile Yona katika. Kwa hivyo alimaliza siku ngapi? Siku 3, mchana na usiku.
Kwa hivyo alikufa Wednesday ama Friday, hivyo.
Wacha tuseme sasa tunaona yani tuseme alikufa Wednesday. Sawa sawa.
Hiyo inakimbia, hiyo iko sawa.
Si sawa sawa.
Kuna ingine hapa ya kwamba kwa Pasaka kunao nimekutana na wao ambao ni masabato pia. Katika Pasaka yao pia wanachinja. Sijui kama ninyi mnachinja ama tu mnategemea ile divai na mkate.
Kuchinja,
Kuchinja, machinjo.
yani wanachinja kama zamani.
Kuchinja mbuzi. Kuna
Ni sawa sawa, ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Sisi hatuchinji. Kama unasema namna hiyo, sisi hatuchinji. Sababu sadaka yetu imeshatengenezwa na tunachukua mwili wa Bwana na damu yake. Tunaenda kwetu nyumbani. Hatuna mambo mengine inapita hapo.
mnatawalana
Na sisi hatuendi mbinguni. Najua ni swali vizuri. Sisi ni wa hapa nchini. Ni sawa sawa hiyo.
hiyo.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.